Baba, tunasema unastahili asubuhi ya leo. Pokea sifa, pokea utukufu Jehova, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, sema amen. Sogea viti vya mbele, mtu wa Mungu umebarikiwa sana katika jina la Yesu. Kwa wale mnatazama mkiwa nyumbani, kazini, popote mlipo, pia tunakukaribisha katika jina la Yesu. Hii ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yetu ili tukaweza kufurahia na kushangilia ndani ya siku hii. Popote ulipo, bado tunazidi kusema Happy New Year. Karibu katika kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Mungu. Umebarikiwa sana katika jina la Yesu. Inua mkono juu, tangaza mimi ni mshindi. Inua mkono juu, tangaza mimi ni mshindi. Sema imeandikwa, mimi ni mshindi. Sema imeandikwa ya kwamba mimi ni mshindi. Ninaamini vile imeandikwa, ninakubali vile imeandikwa katika jina la Yesu. Sema nitaishi maisha ya ushindi. Sema ninaishi maisha ya ushindi katika jina la Yesu. Kushindwa sio sehemu yangu katika jina la Yesu. Kushindwa sio sehemu yangu katika jina la Yesu. Sema amen. Mungu akubariki sana. Siku ya jana basi tuliweza kuanza somo letu, na somo hili tu ni somo la Mungu kutufunulia jinsi imeandikwa kwa ajili yetu. Nakumbuka maandiko yanasema kwamba tutaishi kulingana na neno la Mungu, bali ni kwa maneno ya Mungu ndio tunaishi. So kumaanisha kwamba vile imeandikwa juu yetu, hiyo ndiyo maisha yetu, hiyo ndiyo uhai wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninazidi kusisitiza ya kwamba ni wakati wa kukubaliana na vile imeandikwa, ni wakati wa kuamini vile imeandikwa, ni wakati tafadhali soma ujue vile imeandikwa juu yako. Soma Biblia ujue vile imeandikwa juu yako, alafu sasa uchukuane na vile imeandikwa juu yako, kubaliana na hiyo. Mara nyingi vile watu wanatutaja tunaumia, tunakasirika, tunakuwa na mabaya, ni kwa sababu hatujajua vile imeandikwa juu yetu. Bwana asifiwe. Hauwezi ukaniita ng'ombe ikanisumbua hata dakika kidogo. Mimi ukiniita ng'ombe, mimi nitakuangalia nione wewe uko na shida, wewe uko na shida. Kwa nini mtu akutusi ng'ombe na ukasirike? Ni kwa sababu wewe ni muumini asiyejua vile ambavyo Biblia imekusema wewe ulivyo, vile si ilivyo, vile si yuko mimi. Wacha nikuambie, siwezi jisumbua na siwezi sumbukana naye, siwezi mimi hata uniekelee kenye sijafanya. Wacha nikuambie, hautanizima na utanizuilia na utaninyang'anya ujasiri nilionao. I will not allow that. Lakini kuna watu wamebadilika kwa sababu ya vile watu wamewataja, kwa sababu ya vile watu wanasema wewe. Mwaka huu chochote watu watakuaccuse nayo na hujafanya, haipaswi kukuchange hata kidogo. Ikikuchange ni ishara ya kwamba umefanya vile wanasema. Maana wanadamu watatafuta njia nyingi ya kukuweka chini, na njia moja ya kukuweka chini ni kukusukumia maneno. Bwana asifiwe. Hata Yesu ni mtangulizi wetu. Njia moja ya kukuweka chini ni kukuwekelea. Hiyo ni mbinu ya mwanadamu, napaswa ujue. Wataanza kusema wewe badala ya kwenda kuleta mali ni uganga unaendaga kuleta, ni uchawi unaendaga kuleta. Halafu unasema kwa sababu nilikuwa naenda leta mali yangu Uganda, wamesema naendaga kuchukua madawa, siendi Uganda tena. Ni kwa sababu ni ukweli huwa unachukua madawa. Kwa nini watu wakuwekee kenye hujafanya, halafu ifanye nini? Ikusumbue, ubadilishe vile una behave, ibadilishe vile unakaa, kwa sababu mwaka huu katika jina la Yesu vitu viwili: jijue binafsi, jijue binafsi, na namba 2, elewa vile maandiko imeandika kukuhusu. Mtu akikuja nje ya maandiko isikusumbue, mwachache afanye biashara yake amalize aende. Kwa nini watu wainuke waseme hautafanya vizuri na ikusumbue? Ni kwa sababu haujajua imeandikwa utafanya vizuri.
Kama nimejua imeandikwa nitafanya vizuri. Mtu yeyote atasema sitafanya vizuri, anapoteza mate yake bure, anapoteza nguvu yake ya kuongea, maana tayari ninajua vile imeandikwa. Kwa hivyo ninakuomba mwaka huu soma maandiko ujue vile imeandikwa kukuhusu. Soma maandiko ujue vile maandiko inakutambulisha. Soma maandiko ujue vile maandiko imekutaja, imekusema, alafu kubaliana na hiyo. Maana kazini kwenu, kwa ploti unakoishi, popote ulipo, utakutana na watu wa kutumika na shetani kukutaja majina tofauti. Ni kwa sababu hawakujui ndio wanakutaja hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na Biblia inakutambulisha wewe ni mshindi, na haisemi wewe ni mshindi kwa biashara, haijakuitanisha mshindi na kitu fulani, imekuitanisha mshindi generally. You are a winner, wewe ni mshindi, kumaanisha kwamba popote unapojipata wewe ni mshindi. Kwa hivyo inatimia kwa maisha yetu wakati tunaamini vile Biblia imesema kutuhusu. So ni vizuri ujue ya kwamba Biblia imesema wewe ni mshindi, na jana tuliona tulipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ya pili tukaona kilichozaliwa na Mungu hushinda nini? Ulimwengu. Kwa hivyo biashara yetu dunia hii ni kushinda ulimwengu. Tuko hapa kushinda ulimwengu, na nikakuambia popote utajipata uko hapo kushinda kwa jina la Yesu. Inua mkono juu, sema popote nitajipata mwaka huu, nimejipata hapo, nitapatikana hapo, nitapatikana kwa ajili ya kushinda. Sema popote nitapatikana, nitakuwa nimepatikana kushinda. Popote nitapelekwa, napelekwa kushinda katika jina la Yesu. Popote utajipata, ujue wewe umejipata hapo kushinda, kwa sababu Biblia imekutaja wewe ni mshindi. Nataka utafakari hiyo, nataka uamini hiyo, nataka uongee hiyo, nataka uwaze hiyo, utajipata automatic. Mambo kwa maisha yako yanaanza kukua victorious yenyewe, kwa sababu awazavyo mtu moyoni mwake, haleluya, awazavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Awazavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Waza ushindi, maana Biblia imekutaja wewe ni mshindi, si uwaze hiyo. Kuanzia last year December nilikataa kujisumbua kuhusu pesa ya Christmas na pesa ya school fees. Nilikataa. Acha nikwambie, unajisumbua. Wewe unajisumbua. Unajua mwanaume utajisumbua. Unajua kama wewe ndio tegemeo na hakuna mtu mwingine, what do you do? Unasumbukana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini I really fight. Nilifight na mindset yangu. Nilipigana na mawazo yangu kabisa, wacha nikwambie. Nawe pia nataka uanze kupigana na mawazo isiyokuwa ya Mungu, mawazo ya kukuonyesha discouragement, mawazo ya kukuonyesha hautaweza, mawazo ya kukuonyesha hautatoboa, mawazo ya kukuonyesha mlango. Pigana na hiyo. Ako ndio kapepo nilipigana nako, na nikagundua kuna kitu unafaa upigane nayo kabla hujaenda pigana na shetani. Pigana na kila fikra mbaya ambayo umebeba, kwa sababu ni kana kwamba nikagundua ya kwamba the greatest enemy of Simiyu is how I think, is how I think. How I think is not the devil. It's not the devil. Because Biblia imesema tayari shetani ameshindwa. Sasa mimi nawazaje kumhusu? Vile ninawaza hivyo ndivyo ilivyo. Kama nitawaza na nikubaliana na maandiko ya kwamba mimi ni mshindi kinyume na shetani, hivyo ndivyo ilivyo. Sasa mpendwa, maisha yako inaongozwa na vile unawaza na unakuwa vile unawaza. Mpendwa, pigana na mawazo yote mabaya kwa mawazo yako. Wachana na shetani kwanza. Geukia mwenzako mwambie wachana na shetani kwanza. Geukia mwenzako mwambie shetani kando. Geukia mwenzako mwambie wachana na maadui. Cheza kando.
Nataka udeal na huyu adui ambao ako within you, which is your mindset. Nataka upigane na yeye. Nataka upigane na yeye mwenye anasema hutapata. Nilikuwa najaribu kuleta kuku, unajua hiyo tu ni battles za huko ndani. Inajaribu kunisumbua sasa pesa. Ambia Mungu, hiyo nimeacha kwa mkono ya Mungu. Sitajisumbua. Hivyo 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 mpaka wa leo nilikataa kujisumbua na nilisema sitajisumbua na sitajisumbua kwa jina la Yesu. Maana saa zingine kuchukua hatua za imani it's risky. Hakuna, lakini bado unasimama, isinisumbue moyo. Sasa nataka uweke kwa mawazo yako. Nataka hii ichange mind yako because tumeokolewa ili tukue transformed our minds, si ndio? So nataka ile eneo ya fear na ya kukuwa defeated, kuona kukuwa defeated, I want you to replace na ya kwamba mimi ni mshindi. Because it's a matter of replacing. Toa ile, weka ile. Na vile tunaanza mwaka, nisikilize vizuri. Nataka uondoe mawazo yote ya kuonyesha wewe hauwezi. Nataka uondoe mawazo yote ya kuonyesha kwamba you will not make it. Nataka ureplace na useme mimi ni mshindi katika jina la Yesu. Mimi ni mshindi katika jina la Yesu. Tunapaswa kuishi maisha ya ushindi. Ni kuchelewa, umechelewa. Ndio kama zako mwambie umechelewa sana tena. Ni kuchelewa, umechelewa kuishi maisha ya ushindi. Tunapaswa kuwa tunaishi maisha ya ushindi. Namba 2, hatuwezi kutembea kwa ushindi ikiwa tunawaza kushindwa. Kila jambo likiinuka mbele yako unaona kushindwa, hautawahi tembea kwa ushindi na hautawahi experience victory in your life ikiwa mawazo yako imejawa na kushindwa, ikiwa mawazo yako imejawa na hopelessness, ikiwa mawazo yako imejawa na mawazo mabaya, hakuna siku utafurahia ushindi kwa maisha yako. So tunahitaji kulisikiliza neno la Mungu vile linasema na tuliruhusu libadilishe nia yetu, maana maisha na mawazo ya kushindwa tumekaa nayo sana. Nasema mawazo ya kushindwa umekaa nayo sana. Imefika mahali mawazo ya kushinda tuwekwe chini. Mawazo ya kushindwa ni wakati wa kuitoa. Kushindwa kibiashara, kila kitu kwako unaonaga tu kushindwa, kila kitu kwako unaonaga tu kushindwa, kila kitu kwako unaonaga tu kushindwa. Hakuna kitu kizuri unaona mbele. Katika jina la Yesu, leo nimekuja kutangaza hiyo mawazo lazima tuweke kando, hiyo mawazo lazima tuiweke chini na tukubaliane na vile imeandikwa ya kwamba sisi ni washindi, na mawazo ya kushindwa tuondoe, kuona kushindwa tuondoe, kuona hakuna matumaini tuondoe, maana hakuna vile utatembea kwa uoga na uishi kwa ushindi. Hakuna vile utatembea kwa kuwaza kushindwa na uishi kwa kushinda, haiwezekani hata kidogo. Na nimekuja kusema vitu vingine, toa uzembe ya kusukumia maombi. Vitu zingine sio maombi, vitu vingine ni gia uweke. Vitu vingine itabadilishwa na maombi, hii inahitaji kubadilishwa na neno lake. Hatugeuzwi kwa kufanywa upya na maombi, tunageuzwa kwa kufanywa upya na neno. Sasa nimekuja kukuambia that mindset yenye uko nayo mbaya, upende usipende, lazima ukubaliane na neno la Mungu. Ndio mindset ambayo si sawa iondoke, haitaondolewa kwa na maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaondoa mawazo ya kushindwa. Mawazo ya kushindwa itaondolewa na neno la Mungu. Change of mind inabadilishwa na neno, ni process. Kushindwa, matokeo itatokea vibaya na utaomeokoka na utaenda mbinguni, na hiyo haina shida yote. Kumbuka hii ni ya kutusaidia tu maisha mazuri tuishi hapa mbinguni, utaenda hakuna shida, kwa sababu namwamini Kristo. Lakini hapa duniani utakaa vibaya kama utakubali kubadilisha hiyo mawazo yako na neno la Mungu.
So hakuna vile utatembea kwa kuwaza kushindwa na kuona haiwezekani, alafu utarajie kuishi maisha ya ushindi. Haitafanyika hivyo. Hauwezi simama hapo utuambie kazi ni mbaya, kazi ni mbaya, alafu naenda fungua hiyo kazi mbaya. Nafikiri uko na ujinga, nafikiri uko na shida. Kila mara unapoongea vibaya juu ya kazi yako, usiende kwa hiyo kazi, rudi ulale. Kwa nini unakuja kwangu nasema Pastor Simiyu hata akiombea mtu aponi, Pastor Simiyu hata akiombea mtu aponi, alafu wewe ni mgonjwa unakuja nikuombee? Si nafikiri uko na shida. Unaona vile watu wanafanya? Tunaanza kuongea vibaya kuhusu mahali tunaenda. Kila mara utajipata ukiongea vibaya kuhusu mahali unaenda, badilisha direction yako, enda mahali unaongea vizuri kupahusu. Mimi nakuaga hivi, ukiniambia fulani ni mbaya kwako, si mzuri, nini nini, kuna vitu anakufanyia si mzuri, alafu nipite nikupate kwake, nitawaza aje? Umewahi kuwa na kitu kama hiyo? Mtu akakuongelesha vile fulani ni mbaya kwake, hataki mambo yake, ana nini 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 nini, alafu baadaye unampata kwake, si utasumbuka mawazo? Utaanza kudoubt ile maneno alisema. Na si uliniambia huyu mama hutaki mambo yake na utawahi enda kwake, si mzuri mwaka nini na ni nini unafanya? Hivyo ndivyo tunakaaga, hivyo ndivyo tulivyo. Unaongea vibaya kuhusu kazi yako na unaamuka asubuhi unaenda kwa hiyo kazi. Sasa sikiliza hii kwa jina la Yesu. Hauwezi ongea vibaya juu ya kazi yako na uende kwa hiyo kazi na upate vitu mzuri. Hiyo kaa ukijua. Alafu jioni uanze kulalamikia Mungu, wacha uongo. Alafu jioni tuambie ni mashetani, wacha uongo. Maana ulimi wako una nguvu wa kuharibu kule ambako unaenda. Inua mkono juu, sema kwa jina la Baba. Sema nakataa kuharibu kule ambako naenda. Saa hii usikie Nairobi kuna vita, utaenda Nairobi tu kukiwa na vita kidogo, pap, ndege hazifanyi nini? Haziendi huko. Kama saa hii tukikwambia uende Somalia, tayari tu unakataa. Tukikwambia enda Haiti, utakataa kwa sababu tayari ni kubaya. Lakini sasa unatuambia huko ni kubaya na bado unafanya nini? Unaenda. Hebu waza hilo. Hebu waza hivyo. Hebu jaribu kuwaza hivyo. Siku hizi maisha ni mbaya, siku hizi maisha ni mbaya. Sasa nafikiri wewe ukigongwa na gari hakuna shida. Alafu tolewe hii dunia, uende uweko kwa mchanga chini. Maana maisha ni mbaya, sasa unataka kuishi gani? That's why mtu akishafika mwisho anaona hakuna kitu ya maana, anajiuaga. Anakuaga amejipatia dawa kulingana na vile amewaza. Sasa maisha ni mbaya, vitu yote imeniendea mbaya, hata sina sababu ya kuishi. Kap, anajiua pap, kwa sababu kuna sababu zenye amepata, hakuna sababu ya kuishi. Uko na sababu ya kuishi? Uko na sababu ya kuzidi kwenda kwa hiyo kazi? Nisikilize. Kuna kanuni moja ambayo imeandikwa kwa Biblia. Hiyo kanuni ni automatic, upende usipende. Kila mtu upandacho